Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Jamani, habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nachukua nafasi hii kwa kuwakaribisha wageni wetu katika hospitali yetu hii, zahanati yetu hii ya mtaa wa hapa Bungoni. Na mimi niliyesimama hapa naitwa Mama Upendo Kisangi, ni mwenyekiti wa UWT wa kata ya Ilala. Ndugu zangu, karibuni sana. Nipende kumkaribisha mama, tunakukaribisha. Karibu katika zahanati yetu hii. Najua umekuja kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umekuja kutekeleza yale ya Mama Samia anayoyataka. Karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Bungoni safi. Safi. Watu wenye ulemavu hoye. Hoye. Mama Samia moto moto. Moto moto. CCM moto moto. Moto moto. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Si kwamba sisi ni wazuri sana ama ni wema sana, lakini ni kwa rehema za Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ama upendeleo huu aliotupatia. Lakini pia nipende kuwashukuru sana viongozi wa UWT. Naona katibu wangu wa wilaya ameingia kwa kutenga muda wenu, na pia taarifa ilikuwa ni ya ghafla, lakini hivyo hivyo mkajibana bana, mkatenga muda, mkawa pamoja na mimi, mwenyekiti wa UWT kata ya Ilala pamoja na katibu wa UWT kata. Niwashukuru sana ndugu zangu wanawake wenzangu wenye ulemavu kutoka katika wilaya hii ya Ilala. Niwashukuru kwa muda wenu, niwashukuru kwa upendo wenu. Lengo la kuwa hapa siku ya leo ni kwa ajili ya kuja kuleta zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia anawapenda sana daktari wetu, mama yetu mpendwa, anawapenda sana wanabungoni, wanailala kwa ujumla wake. Na kama tunavyoona sehemu hii ni mpya kabisa. Haya ni matunda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani Chama cha Mapinduzi tukiahidi tunatekeleza. Tunayo kila sababu ya kuendelea kukaa madarakani milele Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kama ambavyo tuko mashahidi, Mheshimiwa halali hapumziki, yuko huku yuko kule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Kwa kweli ndani ya mkoa wa Dar es Salaam imetekelezwa. Imetekelezwa kweli kweli. Ukianza na miradi ya elimu, afya, barabara, maji, umeme, yani kila sehemu kwa kweli pametekelezwa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kikubwa tuendelee kumwombea. Ni rais lakini ni mwanadamu mwenzetu. Kwa hiyo anamhitaji Mungu katika kuendelea kutekeleza majukumu yake. Mimi nimekuwa nikisema jamii yetu huwa ni jamii yenye uelewa sana, lakini kwa masuala ya watu wenye ulemavu inahitaji elimu. Kwa sababu kama hauna ulemavu huwezi kujua changamoto za mtu mwenye ulemavu. Kama hujawahi kuishi na mtu mwenye ulemavu huwezi kujua changamoto za mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikijitahidi sana kuendelea kutoa elimu kwenye kila eneo. Tunashukuru sana kwenye eneo la elimu tumefanikiwa pakubwa mno, kwamba sasa hivi hatuna tena ile ya kusema kwamba mtu mwenye ulemavu anafichwa na nini. Hata kama ipo lakini ni kwa asilimia ndogo, tofauti na ukirudi nyuma miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo tunaendelea kupiga hatua. Kwa hiyo tukiwa kama watu wenye ulemavu hatukati tamaa. Tunataka tuiambie jamii kwamba tuko watu wenye ulemavu na hasa wanawake wenye ulemavu. Tunaweza kama wanawake wengine. Tuna uwezo wa kuolewa, tuna uwezo wa kuzaa, tuna uwezo wa kutunza familia, kufanya biashara. Lakini sasa jamii tunaweza tukasema ni matomaso mpaka tuonyeshwe, mpaka mtu aguse. Tomaso anakuambia naomba niguse. Kwa hiyo jamii mpaka ione, imuone mtu mwenye ulemavu akiwa ana ulemavu mwanamke analeaje familia? Ha, kumbe anaweza kufanya usafi, kumbe anaweza akafagia, kumbe anaweza akapiga deki. Binafsi mimi napiga deki, lakini mtu akiniona hivi na magongo Anaona Ikupa atakuwa muongo, anawezaje kupiga deki? Lakini mimi napiga deki, napika tena, napika chakula kitamu. Ingewezekana siku moja niwakaribishe kwangu alafu niwapikie. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanawake wenye ulemavu tunaweza, na tuko hapa leo. Nilikuwa nimemwomba kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tutafanya kazi mbili tatu hapa na jamii itatuona ni kwa jinsi gani tunaweza kufanya, sio kwa maneno. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika maeneo mbalimbali na hasa kwenye eneo hili la afya. Niseme tu kwamba nawapenda, Mungu awabariki sana.